Kiengei, Bishop Kiengei, Bishop Kiengei. Bishop Kiengei, nimesikiza ukihubiri kwa kanisa na umeshika bendera ya Kenya. Unadanganya washirika ati wanakufa kwa sababu ya kusikiza ground. Kwa akili zako na masomo yako ndogo, kuna mtu alikudanganya ati kusikiza ground ni kusikiza udongo. Kuna udongo ambao ni soil, teri ni soil, mavumbi. Tukisema ground hatumaanishi hiyo. Tukisema ground hatumaanishi teri. Tukisema ground tunamaanisha kusikiza Wakenya. Tukisema ground tunasema kusikiza Wanjiku, kusikiza Otieno, kusikiza Nekesa, kusikiza Kwamboka, kusikiza Mwende. Hiyo ndio tunamaanisha Bishop Kiengei. Lakini juu akili zako zimekuingia umalaya mwingi, uliachana na sijui nani wa spares, kajenda ukaje wewe taka tuenda tueleze wewe ukikula harusi ama ukikuwa ordained kama bishop ulitoka kwa nyumba ya nani? Ulitoka kwa nyumba ya mtu hapa anaitwa sijui fulani wa spares. So tafadhali Kiengei, Bishop Kiengei, kwanza wewe hatujamaliza ile story, hatujakuja kuclear story kwamba wewe ni gay. Hatujakuja kuclear hiyo story kwanza. Unafaa utuelezee, are you a gay? Tunaona mapasta pasta wako mwingine aliua mwanamke huko akamdunga makisu makisu. Kuna pasta wako mwingine tunashinda tukikunywa naye huko kwa club. Sasa wewe kwanza rekebisha kanisa yako, rekebisha washirika wako. Bishop Kiengei, na tafadhali, umekuwa ukitapeli Wakenya, umekuwa ukiwaibia na hakuna siku tumewahi ingililia biashara zako. We piga hubiri, ukishindwa na kuhubiri na unataka siasa, wachana na huyo bishop wako, kuja we will teach you. Lakini nataka kukuambia we bwana Kiengei, wachana na Rigathi Gachagua, wachana na chama ya DCP. Kama umetumwa na Uhuru Muigai Kenyatta, utuambie umetumwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Na nataka kuambia we bwana Kiengei, we ni fala sana na we ni mjinga sana. I used to follow you, I used to reason to see how you help people. Lakini nimekuja kujua kumbe we si msomi. Ground haimaanishi udongo. Biblia imesema kwa mavumbi ulitoka, kwa mavumbi utarudi. Unaona? Lakini sisi tukisema ground hatumaanishi hiyo ground ya udongo. Tunamaanisha ground ya Wakenya, ground ya wananchi, ground ya Wanjiku, ground ya Atieno, ground ya Wambua, ground ya Wekesa ama Wafula, ground ya Kwamboka, Salma, hata wa Somali. Hiyo ground ya Wakenya yote ndio tunamaanisha. So I want to tell you Bishop Kiengei, tafadhali wachana na chama ya DCP. Kama wewe unakufisha watu huko kwako, vile ulikufisha baba yako, ukakufisha mama yako, ukakufisha ndugu zako, ukabaki wewe peke yako, tafadhali wachana na chama ya DCP. Enda ukule pesa ya Uhuru Muigai Kenyatta polepole, na enda ufanye makomedian zako huko polepole, lakini uachane na chama ya DCP. Na kama hujaelewa, kuja tukufundishe.